Ama kwa hakika mtazamaji, ukiona Zinduna bila shaka na ambari ipapo ndo mwanzo tu mkoko unaalika maua. Popote ulipo, ninatumai kwamba Jumapili yako imekwendea vema. Fahari yangu tena kubwa zaidi kuungana nawe kwenye taarifa zetu za TV47 Wikendi. Tuna mengi tu tuliyokuandalia, lakini kwanza kabisa ni vidokezo. Polisi wakamata washukiwa walioteketeza maduka ya Magunas wakati wa maandamano. Msako dhidi ya washukiwa wengine ukiendelea. Baadhi ya wabunge wa ODM sasa wakosoa amri ya Rais William Ruto ya waandamanaji kupigwa risasi.
Ati polisi iko independent, wao wanafanya mambo yao. Leo hii imekuwaje wewe unatoa amri kwa polisi ati wao wapige watu risasi? Inamaanisha hawa watu wote wamepigwa risasi, wewe ndio umekuwa ukituma polisi, si ndio?
Na aliyekuwa naibu wa Rais Rigathi Gachagua aendeleza ziara yake nchini Marekani akiikosoa serikali. Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mimi ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Walter Juma. Mtazamaji, tunaanza na taarifa ya washukiwa wa maandamano ambao sasa wamekamatwa, na ni kuwa washukiwa watatu wamekamatwa kuhusiana na wizi na uteketezaji wa maduka ya Magunas wakati wa maandamano ya Sabasaba katika kaunti ya Meru. Kulingana na idara ya DCI ni kwamba washukiwa hao walinaswa kwenye picha za CCTV wakiiba kabla ya kuteketeza jumba la duka hilo. Wakati huo huo, mshukiwa mwingine mkuu Elvis Otieno amekamatwa kuhusiana na shambulio la hospitali ya Kitengela siku ya maandamano ya Sabasaba, huku uchunguzi wa mashambulizi hayo ukizidi kuendelea. Mwanahabari wetu Sheila Chelangat anatufungulia jamvi letu la TV47 Wikendi.
Huku operesheni ya uchunguzi wa uhalifu uliojitokeza wakati wa maadhimisho ya miaka 35 ya Sabasaba ikizidi kuendelezwa, polisi katika kaunti ya Meru wamewakamata washukiwa watatu wanaodaiwa kuhusika katika uteketezaji na wizi katika duka la Magunas mjini Meru. Kulingana na idara ya DCI, washukiwa hao watatu Ian Mugambi, Abdulatif Mureithi na Teddy Kaimenyi walinaswa kwenye CCTV wakiiba kwenye duka hili la Magunas kabla ya kuteketeza jumba hili. Aidha, DCI imedai kuwa watatu hao walinaswa wakivunja na kuiba katika biashara nyingine mbili zilizoko karibu. Wakati wa msako huu wa kuwakamata watatu hawa, polisi walipata pikipiki ambayo wanaamini ilitumika na washukiwa hawa katika kusafiri walipokuwa wakiendeleza uhalifu huo. Hayo yakijiri katika kaunti ya Kajiado, polisi wamemkamata mshukiwa mkuu kuhusiana na shambulizi lililotokea katika hospitali ya Kitengela siku hiyo ya Sabasaba. Mshukiwa huyo Elvis Otieno Owino alinaswa kwenye CCTV wakati wa uvamizi wa hospitali ambapo watu wenye silaha walivuruga upasuaji uliokuwa ukiendelezwa na madaktari humo. Washukiwa hawa wote kwa sasa wako mikononi mwa polisi wakisubiri kufikishwa mahakamani na kushtakiwa. DCI imesema kuwa uchunguzi unaendelea ili kutambua na kuwakamata watu wengine walioshiriki katika mashambulizi yaliyoshuhudiwa siku hiyo ya maandamano ya Sabasaba. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Asante sana Sheila Chelangat kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kiongozi wa chama cha People's Liberation Party Martha Karua sasa anasema ajenda kuu ya upinzani itakuwa kutafuta mgombea mwenye nguvu zaidi kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 katika juhudi za kumshinda Rais William Ruto kwa kile anachokiita kuleta mabadiliko. Akizungumza kwenye tamasha la muziki huko Seattle nchini Marekani, Karua ameelezea umuhimu wa umoja kati ya viongozi wa upinzani hata wanapojitahidi kumtafuta mpeperushaji bendera bora zaidi ili kung'ang'ana na Rais William Ruto. Mwanahabari wetu Mike Kagongo anaarifu zaidi.
Kiongozi wa chama cha People's Liberation Party Martha Karua ametoa changamoto kwa vyama vya upinzani kusalia na umoja katika azma yao ya kumng'oa Rais William Ruto madarakani wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
We need to reorganize ourselves and make sure that the state works for everybody, not for just a handful of elites.
Akizungumza wakati wa tamasha la muziki almaarufu Gemi Sharuraya huko Seattle, Marekani, Karua amekiri kwamba muungano huo unaelekea katika njia ifaayo, ila akaonya kuhusu umuhimu wa kusalia pamoja katika safari hiyo.
Tuwezi badilisha Kenya kwa kufanya ile tulifanya jana. Change begins with you. If we desire a better Kenya, we have to look for better leadership, not leadership that resembles the leadership that is there.
Mwanachama huyo wa muungano wa upinzani hata hivyo amekariri kwamba kugombea kwake kutakuwa tiketi ya ushindi kwa upinzani ikiwa atachaguliwa kupeperusha bendera.
Kazi yetu is to unite and liberate. Lakini muhimu sana, unity of purpose. Hakuna chama moja au mtu moja ataweza komboa Kenya bila wenzake na bila Wakenya wenzake.
Karua aliandamana na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye amewataka Wakenya wa ughaibuni kuwa watulivu, huku kikosi hicho kikijitahidi kuleta mabadiliko nchini.
So whoever becomes a flag bearer will be supported by everybody. Kwa kifupi sana tujiulize, Kenya ni nini tunahitaji?
Mike Kagwango, TV47.
Ibada ya leo Jumapili katika kanisa la AIPCA Kayole hapa jijini Nairobi imetibuka baada ya washirika wa kanisa hilo kuvamia na kufunga lango kuu la kuingia kanisani humo kwa madai ya uongozi mbaya. Mwaluse Meshak na uketo wa sokomoko hili.
Waliofika kanisani hapa mapema siku ya Jumapili wakiwa na wingi wa kiu ya kupata neno ili kutuliza imani, walipigwa na mshtuko mkubwa. Walikodhania ni sehemu ya kulishwa chakula cha kiroho sipo tena. Kizaazaa kilishuhudia katika kanisa la AIPCA Kayole, Nairobi. Hii ni baada ya washirika wa kanisa hili kufika mapema na kufunga lango kuu la kanisa hili na kuzuia injili kusonga mbele, wakilalamikia uongozi na usimamizi mbovu. Washirika hao wanakashifu mwenyekiti wa kanisa hili kwa ufisadi na kudinda kufanya uchaguzi wa kamati mpya kwa zaidi ya miaka 20 iliyopita.
Timuliwa waondoke kwa viti, tuwe na caretaker committee, ile pesa wamekula ichunguzwe, ndio sasa tuwe na level playground.
Aidha, washirika hao kwa huzuni wanadai kuwa kanisa hili la AIPCA limekuwa na mienendo isiyo na maadili mema kwa jamii na waumini kwa jumla, wakiapa kutofungua kanisa hili hadi kamati iliyoko itimuliwe.
Na hakuna uchaguzi. Mambo ya homosexual hapa imekuwa ni rampant. Na tukiongea hakuna mtu anatusikiza.
Kwa hivyo sisi tunaomba waondoke, hatuna ubaya. Hata saa hii wakija tufunguliwa, tuambiwe wametoka kwenye viti na waondoke kwa uongozi, sisi tuko usalama.
Chakula tunachanga kwa wingi, unaweza pata chakula mingi, lakini wa maskini hawaendi na chakula. Unapata washirika wanaenda kulalisha watoto wao njaa na chakula tumeacha kwa gari, hawasaidiwi. Bali hawa viongozi wa matajiri ndio wanabeba, wanaweka kwa buti za gari zao, wanaenda viongozi.
Juhudi zetu za kutaka majibu kutoka kwa mwenyekiti anayeshutumiwa wa kanisa hili Paul Kamau zimeambulia patupu, kwani amedinda kupokea simu wala kujibu jumbe zetu. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Kutoka Nairobi, mtazamaji, sasa tusanzuke hadi Kiambu ambapo shule ya wavulana ya Lari katika kaunti hiyo imefungwa kwa muda usiojulikana baada ya wanafunzi kuchoma afisi ya shule na baadhi ya madarasa. Inasemekana kuwa hali ya sintofahamu ilianza shuleni baada ya wanafunzi kunyimwa ala za muziki walizohitaji kufanyia mazoezi ya tamasha ya muziki. Wanaoishi karibu na shule hiyo walipoona miale ya moto walifika kwenye tukio kusaidia, lakini vijana hao wakawafurusha kwa mawe. Aidha, Jumapili asubuhi wazazi waliambatana hadi shuleni kuwachukua vijana wao ambao walisalia nje usiku mzima.
Wamechoma hata administration block, na administration block is very very important. Naona madarasa imechomwa. Walijaribu tu kusalvage their mattresses and boxes which are worthless. Sisi tumekasirika sana sana kama community juu wazazi wetu wamejenga hii shule sana sana sana. Ilikuwa day school, now that it is a boarding school, ndio tunashuhudia haya mambo.
Hakuna maneno ingine, tuende na watoto until further notice. Na tulikuwa tumelipa fees yote, kwanza kama mtoto wangu ako form 4. Sasa si unaona?
Walikuwa wanataka sijui cheka nini, lakini ni ile mambo ya music na pengine tabia mbaya, watoto wakawa na tabia mbaya, wakaharibu mambo ya wakaharibu hiyo shule. Sasa hatujui hata tutarudi lini, lakini tumeambiwa tuende indefinitely, tubebe vilago vyetu, ndiposa unaona sisi iko na magondoro.
Mtazamaji, wakazi wa kijiji cha Lala kilichoko kaunti ya Homa Bay sasa wanaishi kwa hofu kufuatia shambulizi linaloshukiwa kufanywa na chui na ambalo limepelekea mkulima mmoja katika eneo hilo kukadiria hasara baada ya kondoo wake wanane kufariki. Kisa hicho kinajiri wiki mbili baada ya tukio lingine kama hilo na ambapo sasa maafisa wa huduma kwa wanyamapori nchini KWS waliotembelea eneo hilo wanaamini kuwa chui ndiye aliyewaua wanyama hao. Wakazi wamehusisha mashambulizi hayo na ukaribu wa kijiji hicho na hifadhi ya wanyama la Ruma, wakihisi kuwa huenda mnyama huyo ametoka kwenye hifadhi hiyo. Wakazi wametoa wito kwa huduma ya wanyamapori kuchukua hatua za haraka ili kuzuia mashambulizi zaidi.
We suspect that it might be either hyena or a leopard. 8 of my sheep have been killed. This one is happening in a span of 2 weeks when one of my dogs also was attacked by the same animal. I have called the Kenya Wildlife. They have come to see exactly what happened on the ground. And from their assessment, they said that what has happened here could be an act of a strike by a leopard. So we are worried here as a community. Our security is at risk. Very many people are walking around here. Their lives are at risk. They can be attacked.
Mtazamaji, waziri wa utumishi wa umma nchini Geoffrey Ruku amewataka wanasiasa kuhubiri amani kabla ya uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027 badala ya kupiga siasa za uchochezi ambazo wanadai huenda zikagawanya nchi kwa machafuko na ghasia. Waziri Ruku ameyazungumza hayo eneo la Kathwenzoni, kaunti ya Makueni, kwenye hafla ya usambazaji na ugavi wa chakula. Waziri amedai kuwa taifa la Kenya limeshuhudia ghasia na machafuko kwa miaka mingi ya nyuma na uchaguzi, miaka mingi ya uchaguzi, na kwa hivyo kusisitiza haja ya amani na utangamano wa kitaifa.
Asante DJ.
Republic of Kenya is at a time where we are fighting with the guns of tribal politics, the guns who want to do things of hatred na chuki, hata wengine wanataka maneno ya terrorism, anarchy in the Republic of Kenya. That is what the country is going through. Na wakora wale wanataka kuleta ukabila katika nchi yetu ya Kenya, na tunajua ya kwamba Mungu ambaye anaishi mbinguni atabariki nchi ya Kenya, tuendelee mbele, because we have seen huko nyuma Kenya ikiwa katika hali ngumu, lakini Mungu ambaye amesimama na nchi yetu Kenya in 1992, in 1997, in 207, 208, ndiye Mungu ambaye ako na atasimama na nchi yetu ya Kenya na rais wa jamhuri.
Mtazamaji, makundi ya vijana nchini yamesisitiza kuwa dhamira yao kuu si kushiriki tu mijadala ya kisiasa bali kuwahamasisha na kuwawezesha Wakenya, hasa kizazi kipya kinapochukua hatamu za maisha yao na mustakabali wa taifa. Wanje Sostin na mengi zaidi.
Katika mkutano wao, kikundi hicho kimeeleza kutoridhishwa kwao na serikali kwa kushindwa kushughulikia changamoto na mahitaji ya vijana, hususan katika sekta za elimu, ajira na upatikanaji wa rasilimali. Wamesema kuwa ingawa serikali hudai kuwa inawapa kipaumbele vijana, bado wengi wanakumbana na changamoto hizo.
We need to channel our energy to become a revolution. And this has to be a revolution ya election. We have to come together. So hata kama these young people who, okay, we don't have one voice. That's one thing.
Tutaenda all over the country, from county to county, tukienda tukihamasisha watu, tukifunza, tukieleza watu kuhusu the importance of being aware of the rights and freedoms of being a Kenyan citizen.
Vijana hao wamesisitiza umuhimu wa mshikamano miongoni mwa vijana kutoka tabaka mbalimbali, wakieleza kuwa ni kupitia mshikamano na hatua za pamoja pekee ndipo mabadiliko ya kudumu yatapatikana.
It's a way of us telling people that they should also try and support the politicians who will be vying in the next election. Kwa sababu politician anakupatia 200, atakula na wewe kwa vichochoro akitaka kupatiwa kura, lakini akipata ile kura amepotea, ama anakuwa na bodyguards 100 kando yake, hamwezi muaccess tena.
Siku chache baada ya kutangazwa rasmi kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, kundi la viongozi wa vijana wametoa wito kwa tume hiyo kuhakikisha usawa, uwazi na haki inapoelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Vijana hao chini ya wakfu wa Munyiri Africa Foundation wametaka tume hiyo kuweka kipaumbele kwa kutokuwa na upendeleo na kuhakikisha kuwa mchakato wa uchaguzi unaafiki matakwa ya wananchi.
I'd like to really urge you to be people of integrity and be fair in the upcoming 2027 elections.
I would like to urge our Kenyan youths to come down and have a sitting with the government leaders so that we can have constructive dialogue.
Akizungumza na wanahabari mjini Ruiru, Askofu David Munyiri Thagana amesisitiza maoni ya vijana hao, akihimiza umuhimu wa kutenda kazi kwa weledi na bila upendeleo katika shughuli za tume hiyo.
The way you conduct your business is going to determine which way we go. But we can only wish that you will be independent, because you are an independent commission, so that we can promote harmony towards the 2027.
Wanji Sostin, TV47.
Asante sana Wanji Sostin kwa taarifa hiyo. Na viongozi wa chama cha ODM wakiongozwa na Katibu Mkuu Edwin Sifuna wamemkashifu Rais William Ruto kwa kuamrisha waandamanaji kupigwa risasi miguuni, wakimtaka kuomba msamaha kwa Wakenya. Chichi Josephine na mengi zaidi.
Wakizungumza katika hafla ya harambee ya kuviinua vikundi vya kina mama katika kijiji cha Sikosi kwenye eneo bunge la Kabuchai, viongozi hao Sifuna wamemtaka Rais William Ruto kuomba msamaha kwa Wakenya kutokana na matamshi hayo.
Rais mzima anasimama anaambia polisi ati ukiona mtu anaandamana wewe piga yeye risasi ya mguu. Mimi kama kiongozi pale Nairobi nimeenda Kenyatta wakati baada ya maandamano kuona watu ambao wamepigwa risasi kwa mguu. It is not something you want to wish on anybody.
Hiyo maneno uliongea ni mbaya. You must apologize to Kenyans.
Kadhalika, Sifuna alidokeza kuwa tume ya maadili nchini NCIC imekuwa na upendeleo kwa kukosa kuchukulia Rais William Ruto pamoja na mbunge wa Belgut Nelson Koech hatua za kisheria.
Na mimi najiuliza, kuna mashirika hii Kenya kama NCIC, kazi yao ni kuita viongozi kama Sifuna kutuharass huku ati tumesema mambo mbaya. Sijaona wakiita watu wa UDA na marafiki wa Ruto waende wakajibu mambo ambayo yanasemwa pale.
Aidha, wamemshutumu Rais William Ruto kwa kuingilia utendakazi wa maafisa wa polisi na kuongeza kuwa rais hana mamlaka ya kuwaamuru maafisa wa polisi.
Ati polisi iko independent, wao wanafanya mambo yao. Leo hii imekuwaje wewe unatoa amri kwa polisi ati wao wapige watu risasi? Inamaanisha hao watu wote wamepigwa risasi, wewe ndio umekuwa ukituma polisi.
Kwingineko, viongozi wa upinzani wakiongozwa na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino wamemtaka Rais William Ruto Kuongoza taifa bila kutumia nguvu na kukubali kukosolewa na vijana wa Gen Z.
To our president, His Excellency Daktari William Samoei Ruto, the main reason why you looked for power and you are voted in is for you to be a better person and to better lives. If you give instructions for people to be shot on the legs, if you kill everybody, who will you rule?
Wamesema haya katika kaunti ya Murang'a. Chichi Josephine, TV47.
Asante sana Chichi Josephine kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, taarifa yake Chichi Josephine sasa inatupeleka madukani, lakini usiende mbali, salia papo hapo, tukirejea tunarejea na taarifa zaidi.
This is Kenya's number one talk show, Dr. Ofweneke tonight. My name is the Eagle himself. Dr. Ofweneke is my name.
We are flipping the script, but guess what? Or should I say, guess who is taking over tonight's show?
Yaani wewe furahia umekaa na kasupuni.
CP unit ni Punet.
Ni Punet.
Punet.
So you guys knew about Sawa basi.
Piga piga.
Nasema that ongea hivi the whole time.
I don't want to go back to brokenness.
Never.
I just love the high life. Siwezi taka kuimagine ati nimesota.
You'll have to watch to find out. Tune in every Wednesday from 7:30 p.m.
Success is not final. Failure is not fatal. It is the courage to continue that counts. Winston Churchill.
Enjoy uninterrupted live streaming of your favorite programs on TV47 and Radio 47 on the go with our new mobile-friendly website. Experience the future of broadcasting. Visit www.tv47.digital or scan this QR code and stream your way to endless news and entertainment. Welcome to the home of untold stories.
Karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Wakulima wa miwa katika kaunti ya Busia wameikosoa serikali kwa hatua ya kuagiza kusitishwa kwa shughuli za kuvuna miwa kwa muda wa miezi mitatu. Bodi ya sukari nchini iliagiza kusitishwa kwa shughuli za uvunaji wa miwa kwa miezi mitatu katika viwanda 7 ili kuruhusu miwa kukua. Wakulima hata hivyo wanataja hatua hii kuwa ya hofu na kutaka kuangaliwa upya.
William Samoei, fanya utu na huruma, utukatie hii miwa. Kiwanda isifungwe kabla sisi tujakatiwa miwa. Popote ulipo, utusikilize na sisi pia wamama ambao tuko vijijini.
Hii yenye iko hapa hii ni mwezi hii ni wa 19. Imekauka, iko kwa shamba, nilikuwa tukate, ngoja mvua ipunguke.
Hasara yenye naweza pata viwanda vikifungwa saa hii ni zaidi ya shilingi 150,000.
The plantation you see here is around 20 acres. So I wondered how that erratic decision was reached without involving us farmers.
Najaribu kuambia watu wa Sugar Board, tafadhali wakiwa waangalie, si wawezi funga factory zote. Kuna miwa wakulima ambao wako nazo, na ikiendelea sana itakuja haribikia kwa shamba. Ingekuwa vyema wakikuja consult viongozi.
Na gavana wa Wajir ambaye ni mwenyekiti wa baraza la magavana Ahmed Abdullahi sasa anawataka viongozi wa kidini na kijamii kumpa Rais William Ruto nafasi kutekeleza ahadi zake. Gavana huyo anasema kwa sasa rais amekuwa akisutwa na viongozi mbalimbali bila kumpa nafasi ya kutekeleza kazi yake kwa Wakenya.
It is not reasonable to only talk of the constitutional right to protest when police stations have been burnt, when the lifetime investments of Kenyans is going up in flames. Constitutional rights also come with responsibilities. We need to be fair to the administration that is in office. We need to give them time to implement their agenda. And in 2 years, every Kenyan will have the opportunity and the democratic right to vote for whoever they think is the best to lead us.
Mtazamaji, sasa tudunda dunde viwanjani. Kikosi cha shule ya upili cha Madira Soccer Assassins ambacho kinaandika historia kwa ukufunzi wa mara ya pili katika ligi kuu ya soka ya kinadada nchini kilizindua rasmi mavazi yake mapya kwa ajili ya msimu ujao. Uzinduzi huo pia uliambatana na kutangazwa kwa mdhamini mpya, benki ya KCB, ambayo imewekeza shilingi milioni 1.5 kusaidia maendeleo ya vipaji vya soka miongoni mwa wasichana chipukizi.
Partnership brings hope and dignity to these girls. Your support will provide them with modern training kits and equipment. Fund academic scholarships so that no girl is left behind due to school fees.
And I've heard so much about the Madira Soccer Assassins. As you can see, we're wearing the new kits. And for me as a player, I've always been trying to help the grassroots, right? That's something I've been very passionate about ever since I've retired from playing. And everyone's like, you have to go see the amazing talent in Africa. You have to go. And so I was like, I have to go do this. And I heard such great things. I'm excited to meet all the players this week and just help them live out their dreams and just elevate the women's game in every possible way.
Right? But we need to better organize grassroots football. We need to give more visibility to grassroots football. And what that does is that helps us bring support.
Yep.
Okay? And so that's what this program is all about. The Madira Soccer Assassins kit is so that we can bring visibility to the women's game in Kenya. And then from there, we can bring support, right? That's what this whole thing is about.
Na mabingwa wa soka barani Ulaya Paris Saint-Germain hii leo watachuana na miamba wa soka nchini Uingereza Chelsea katika fainali za kombe la dunia la vilabu nchini Marekani. Mtazamaji, kwa namna hiyo sasa mie sina la ziada, ninahitimisha taarifa zetu za TV47 Wikendi jioni ya leo. Asante sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi. Shukran kwako mtazamaji siku zote kwa kushabikia runinga hii ya TV47. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Walter Juma. Kwa heri kwa sasa.